Siku ya leo sisi Wakristo tulikuwa tumeanza mapema na tulitangulia kwa maombi. Kwa hivyo Mwalimu Timotheo, chukua dakika 15.
Asante Bwana Mwenyekiti kwa uelekevu mzuri wa kuongoza mwenyekiti, mwalimu pamoja na Waislamu na wasikilizaji kwa jumla. Kwanza mimi napenda sana kumpongeza mwalimu wa Kiislamu kwamba ni kweli huu mkutano ni wa kufundishana. Mimi na wewe hatuwezi kuwalazimisha hawa kwa kuwapigia kelele, kwa kuwalazimisha. Wacha tuwafundishe, kwa sababu ni watu wa Mungu, wana akili zao za kubainisha. Mimi nimeanza moja kwa moja bila kuchelewa. Sasa leo naomba uweke masikio vizuri, tege masikio kama siku zote zilizosalia, maana kila mada ambayo inajadiliwa hapa si mada ya mzaha kama alivyosema bwana mwenyekiti. Ya leo mada ni dini, na hapa hapa usipokuwa mwangalifu basi utaelewa Yesu Kristo ama utaelewa nini maana ya dini. Sasa moja kwa moja mimi bila kupoteza muda, kwanza kabisa, nini maana ya neno dini? Kwa sababu neno dini limetokana na lugha ya Kiarabu. Nataka tuelewane, maana nikienda mbio bila neno dini nitakuwa nimekosea watu. Ndio naona ukisoma Qur'ani, zipo aya ukisoma katika lugha ya Kiarabu zina neno hilo dini. Mathalan, mfano unaweza ukasema katika kusoma aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hapa kuna vipengele viwili ndani ya hiyo aya, utasikia dini ama dina. Kwa hivyo neno dini ni lugha ya Kiarabu. Hebu kwanza tuitafute neno hili dini lina tafsiri gani, tarajumu yake ni ipi? Kwanza tuulize Qur'an. Qur'ani 3 aya yake 99.
Inasema hivi, sema,
Ndiyo Muhammad anaambiwa aseme.
enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuia watu na njia?
Naam. Kwa nini mnawazuia watu na njia?
Yaani dini,
Nini? Tafsiri imekuja vizuri kabisa kwamba neno dini ama neno njia maana yake nini?
dini,
Kwa hivyo ninaposema dini unasema maana yake nini?
njia.
Njia. Hiyo imeeleweka. Kwa hivyo using'ang'ane sana. Nikisema dini wewe jaza njia, nikisema njia wewe jaza dini. Je, Biblia inakubaliana na hayo maneno? Naam. Ngapi mwalimu?
4:6 inasema, naam.
Ayubu. Ayubu 4:6 nasemaje?
Je, dini yako sio mataraja yako?
Je, sikiliza neno hili, dini yako sio hayo nini?
Mataraja yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Ehe. Ehe. Kwa hivyo baada ya kusema dini katika Ayubu, amekuja kutuelezea mwisho wa aya kwamba neno dini ni nini?
Ni njia.
Njia. Kwa hivyo nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hivyo mimi kwa sababu nazungumza na watu wanaoelewa Kiswahili, nitatumia sana neno njia kuliko kutumia neno gani?
Kweli. Dini.
Dini, kwa sababu nishaweka wazi.
Sawa.
Sasa baada ya kuona dini, Biblia ina onyo. Biblia hiyo ishatuelezea dini ni njia, na hapa tunajadili dini ama njia ya manabii na nini na mitume, lakini Biblia inaanza kutuonya 16:25 Methali.
Kweli. Na mitume. Inasema iko njia
Ndiyo mwalimu wangu. Sasa andiko nasema iko njia ama iko nini?
au dini ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ehe, ndiyo. Lakini wamesikiliza maneno haya, kuna dini inaweza ikaonekana iko safi mbele ya macho ya mtu, lakini ni nini?
Ni njia ya mauti.
Hapa ndipo pana shida. Si kila dini unayoiona, sio kila njia unayoiona unadhani ni ya uzima. Zipo dini zimepangwa, hata tunaziona, hata watu wamezuka na dini za ajabu ajabu, unawasikia kila kukicha, mpaka wanafikiria hizo dini zao, njia hizo ni za uzima. Biblia imetoa onyo, ipo dini, ipo njia ionekanayo ni safi machoni pa nini?
Pa mtu ni njia au dini ya mauti.
Lakini mwisho wake nini? Kwa hivyo hapa tunapojadili dini ya manabii na mitume, tunajadili dini ambayo ina uzima wa milele, sio dini tu ama njia tu. Sasa swali linakuja, ya Ukristo na ya Uislamu, hapo hapo, je, ni ipi iliyotangulia ama ni ipi ya manabii na mitume, ama ipi ya kweli ama ni haki kwa tafsiri yoyote? Kwa sababu tusidanganyane, dini hizi tatu ulimwenguni ni kubwa, ya Kikristo, ya Kiyahudi na ya Kiislamu. Hizi ndio dini ambazo ni kubwa, na kila dini ina mambo yake, lakini tunatafuta ya manabii na mitume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Sasa kwanza tuulize, tuguse kidogo, kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani waliokuja nyuma? Tuko pamoja?
Nipo
Tukishajua sasa tutajua mitume walikuwa na dini gani na njia gani. Mimi sijasema jina la dini yetu ama njia yetu. 62:2 Qur'an.
62:2 Qur'ani. Acha nikamate mwalimu.
Lazima tupite mapito kidogo mengine ambayo Yusuf hajazoea, naona anaandika sana.
Najua ndio imla hiyo.
Inasemaje?
62:2 inasema yeye ndiye aliyeleta
Naam. Yeye ndiye aliyeleta.
mtume katika watu wasiojua kusoma.
Sasa kwa sababu ya muda soma aya 3.
Hata nasema na amemleta kwa wengine
Naam. Huyo Muhammad sasa amekuja kwa wengine,
miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
ndio walifanya nini? Hapa ni nini pointi nimetafuta? Tunatafuta dini ya manabii waliotangulia na mitume. Qur'an inasema Waislamu walikuja nini?
Nyuma
Nyuma. Kwa hivyo kama walikuja nyuma, swali, dini hii imekuja nyuma nyuma, je, ndio ile dini ya manabii na mitume? Biblia na Qur'ani vitatujibu. Mwalimu, hebu kidogo tupigie Wagalatia 3:29.
nipo. Inasema ikiwa nyinyi ni
Naam. Sasa hapa kuna kipengele kingine. Biblia inasema ikiwa nyinyi ni nini?
Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Ndio. Kumbe kama sio Mkristo yote, andiko herufi inasema ikiwa nyinyi ni nini?
Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndio. Naam. Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nani?
Wa Ibrahimu na ahadi
Sawa sawa na nini? Na ahadi. Kwa hivyo hii hao Wakristo hawa ni uzao. Sikiliza point. Wakristo nini? Ni uzao.
uzao.
Na Ibrahimu alikuwepo kabla ya Muhammad, tuko pamoja.
Naam,
Na tumeona Uislamu ulikuja nyuma na Ibrahimu alikuwepo kabla ya nani?
nyuma ya Uislamu
Kwa hivyo Wakristo uzao wa Ibrahimu walikuwepo before Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kama wanavyoswalia wao wenyewe. Hapo nafikiri nimeeleweka. Sasa tuulize kidogo, je, hii sisi ni uzao, dini yetu hii ni uzao wa nani?
kabisa wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu. Hii ya Uislamu ni ipi? 22:78 Qur'an.
Ya, inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Naam. Sikilizeni hizi aya mbili pale katika Wagalatia, Wakristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu
Tena tunarithi sawasawa na nini?
na ahadi.
Sasa sikilizeni hapa kwa Qur'an. Naam.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndiyo. Naam.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Huyo Allah. Ndiyo. Ndiyo.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Dini hii ya nani? Sasa naomba wasikilizaji mweke vitu viwili hapa. Sisi ni uzao, tuko pamoja?
Kweli
Yaani dini kama ni Mkristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu,
Lakini Muislamu amesema kwa Ibrahimu kinachofanya awe karibu yake ni nini? Mila.
mila
Kuna tofauti ya uzao na nini?
na mila,
Na mila. Kwa hivyo wao ni mila, sisi ni nini? Ni uzao.
uzao.
Nitakuja kuifafanua vizuri. Sasa tumeona hapo. Je, swali linakuja haraka haraka. Je, manabii waliotangulia wote walikuwa wanaongozwa na njia ipi? Mnaelewa? Njia ama dini ipi? Manabii waliotangulia. Waraka wa kwanza wa Petero 1:10.
Neno la Mungu nasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Ndiyo. Naam. Manabii wale waliotangulia kabla ya Muhammad, ndio.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo,
Naam. Sana. Ndiyo. Naam. Walioonywa na Roho nani?
wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Ndiyo. Kumbe wale manabii waliotangulia walikuwa na roho nani?
wa Kristo,
Walikuwa wanaongozwa na roho nani?
wa Kristo,
Naomba msikilizaji unielewe, hapo pametajwa Kristo. Wametaja nani?
Kristo
Kristo. Manabii yule roho aliyekuwa ndani yao alikuwa anaitwa nani? Kristo. Nafikiri nimeeleweka.
sana
Asante sana. Na pale Wakristo uzao wa nani? Wa Ibrahimu.
wa Ibrahimu.
Je, huyo Kristo alikuwepo kabla ya Ibrahimu ama alikuwepo baada ya Ibrahimu? 17, mwalimu upo?
Nipo.
17:5 Yohana.
Inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi
Naam. Na sasa Baba, huyo Kristo anasema nitukuze mimi.
pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ya nini? Kwa hivyo huyo Kristo alikuwepo kabla ya nini?
Ya ulimwengu kuwako.
Kufanyaje? Asante. Sasa mwalimu, kwa sababu ya time, huyo Kristo yupo kabla ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Sasa huyo Kristo ambaye roho yake ilikuwa na mitume waliotangulia ndiye nani? Mwalimu, 14:6.
Nipo.
Hiyo nilikuwa natafuta tu.
Inasema hivi, Yesu akawaambia,
Naam. Sasa huyo Yesu ambaye ni Kristo anasema ninyi na ndio.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Hapa kuna vitu muhimu. Yesu Kristo amesema yeye ndio nini?
Njia au dini?
Njia. Kwa hivyo tumesema dini ni nini?
Ni njia
Njia. Yesu anasema mimi ndimi dini ama njia na nini?
na kweli na uzima.
Na nini? Kwa hivyo njia yetu, dini yetu ni nani?
Kristo.
Na alikuwepo kabla ya nini?
Ya ulimwengu kuwako, nyuma
Na Waislamu wamekuja wapi? Kwa hivyo dini yetu ilikuwepo kabla ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Na hiyo njia yetu, dini yetu, Yesu anasema mimi ndiye njia, maanake dini na kweli na uzima. Mtu kama ni mtu nyosha mkono.
Mimi wa kwanza.
Saidi alikuwa ananyosha akawacha chini haraka haraka. Andiko nasema mtu haje kwa Baba ila kwa nini?
Kwa njia ya mimi
Kwa hivyo kuna njia pekee ya kumpeleka mtu kwa nani?
kwa Baba.
Hiyo njia inaitwaje? Kristo. Lakini Muislamu akakuja atondoa Kristo ang'ang'anie Yesu. Utasikia akiuliza, kwani kuna dini inaitwa Yesu? Uliza, kwani kuna njia inaitwa Kristo? Ukiuliza kuna dini inaitwa Yesu, utakuwa umeboronga. Maana Kristo amesema mimi ndimi njia, maana yake mimi ndio dini, kweli na uzima. Kwa hivyo dini yetu anaitwaje? Kristo. Sasa wale wanamfuata watu wanaitwaje? 9:41 Marko.
Inasema yeyote atakayewapa nyinyi
Yeyote atakayewapa nyinyi, ndiyo, kwa kuwa nyinyi, soma vizuri, soma vizuri, na ni watu, ni watu.
kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni wa Kristo, kwa kuwa nyinyi ni wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
Kwa hivyo kuna Kristo na kuna watu wa nani? Wa Kristo. Hapa kuna lugha, sisi ni watu na kuna nani? Kristo. Kwa hivyo tunaitwa watu wa Kristo. Kwa ufupi tunaitwaje? Wa Kristo, ambaye ni njia. Kwa hivyo sisi njia yetu ni Kristo, na sisi ni wafasi wa Kristo, ambayo ndio dini na ndiyo njia yetu. Kwa hivyo kwa namna hiyo uwezo wakasema hatuna dini, isipokuwa mimi sijazungumzia sana Uislamu. Siku hizi nikipreach nasubiri mwalimu aingie huko, nimeelezea njia, nimetoa aya moja tu, Waislamu wamekuja nyuma nyuma. Sasa swali linakuja, sisi ni wa kwanza, hii ndio ukweli. Hii njia yetu hii inafaa tuwagawie hawa wapate uzima, kwa sababu hakuna aya ndani ya Qur'an inayosema Uislamu ni njia ama ni dini ya uzima na kweli. Haipo hiyo, natangaza mapema. Lakini njia ya uzima na kweli Inapatikana kwa nani? Kwa Kristo. Atakuja atoe Qur'ani sura ya 3 aya 19, inna dina inda Allahi Islam. Hiyo itaifanyia operation Mungu akimjalia. Hakuna aya. Uislamu ni njia ya kweli uzima. Lakini Kristo njia yetu ni ya kweli na nini?
Uzima.
Mwalimu, kule swali la msingi, ukiwa umepotea potea njia ukakutana na watu wawili, adui na rafiki, utamuuliza nani?
Nipo. Afadhali rafiki.
Rafiki. Hebu nipatie Qur'an 5:40 5:82.
5:82 Qur'ani.
Haraka haraka, dakika mbili nimalizie.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Nini? Ni nini? Kwa hivyo hawa Waislamu ni marafiki zetu, na kila siku Waislamu katika swala yao wanaomba hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
zetu.
Ukiendelea aya inasema ihdina sirata almustaqim, wewe Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Marafiki zetu wa Kiislamu kila siku wanaomba Allah aongoze katika njia iliyonyoka.
Iliyonyoka.
Hiyo utakuja kuifafanua baadaye, na Mungu akubariki sana.
Asante. Asante. Mwalimu wa Kikristo amechukua dakika 15 bila kupoteza muda, naye mwalimu wa Kiislamu Mwalimu Yusufu chukua 15.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi hudatil atakiya. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani iwe kwenu. Ndiyo salamu hii, sio Bwana asifiwe, hiyo hakuna watu ulikuta. Na ni huu ni Uislamu pia, msomaji.
Mwalimu,
Yohana 20:19.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ilikuwa ni jioni siku ya kwanza ya Jumaa,
pale walipokuwa wanafunzi,
pale walipokuwapo wanafunzi wa Bwana Yesu,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu
Aliyekaa Yesu
akasimama katikati,
akirũgama gatagatĩ kao, akĩmera, thayũ wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu.
akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio Kiarabu assalamu alaikum. Unaniangalia vibaya aje kama mimi ndio nilikufanya Mkristo. Watu ambao wanasema kwema Nyasaye obedi kodu duto. Wakale wanasema kalie cha Jehova uvuru eno kweli, yani peace be upon you. Yesu anasema shalom alaihim, amani iwe kwenu. Na ndiyo salamu ya peponi hii. Bwana asifiwe, sijui mlitoa wapi. Hao wanaotumia hiyo salamu watapata uzima huko. 10 kwa Ali Suratul Yunus
10:10 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
10:10. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, ndagũtirĩ ũgocaga Mwathani. Unaambia Mwathani agocwo, ũcio ũngĩ akauga agocwo mũno. Agocwo mũno nũ? No ũcio wetereirwo oke agoce Mwathani. Mũndũ ũka na bara, Mwathani agocwo, ũkauga agocwo mũno, kaemeni. No agoca Mwathani. Bwana asifiwe, asifiwe sana. Ama amen. Nani amesifu Bwana hapo? Hakuna. Ni kama mnasubiri third party. Teremka chini.
Ibada ya umma itakuwa kusema
Ibada ya watu wa peponi itakuwa kusema
Subhanaka Allahumma,
subhanaka lahumma,
utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu.
ikiwa na maana utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu tu peke yake,
Na mamkele yao humo ni kusema
na maamkiano yao humo peponi ni kusema,
salamun alaikum
kumbe masalamu ya peponi ni salamu
alaikum.
Tile ona tumia Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo yatuĩkire ya itherũ nĩ itherũ. Msomaji,
Mwalimu, hujasalimia walimu siku mingi.
wachana nao kwanza.
Haya.
Ametangulia mwalimu wa Kikristo, amefanya ukarabati wa aya.
Naam.
Yaani yeye kile nimeona kikubwa amefanya hapa ni Mithali 18:17. Hiyo tu ndio niliona kubwa amefanya hapa.
Mithali 18.
17. Ama wewe kuona hilo? Hiyo ndio jambo kubwa ambalo amesimama akafanya hapa.
Aya, Mithali 18:17 inasema hivi:
17. Ndio. Na mlete chai ya maharagwe. Tena chini.
ajitetee kwanza
Ajiteteaye kwanza
huonekana kuwa ana haki,
huonekana kuwa ana haki. Mwalimu Timotheo hapa kile alikuwa nacho kingi ni kujitetea. Wakati amejitetea, hawa wafuasi wameona kwamba ako na haki, maana amejitetea kwanza.
lakini jirani yake
Lakini jirani yake
huja na kumchunguza.
Bwana Yusufu anakuja kumchunguza. Amefanya ukarabati wa haya. Amesema Waislamu wamekuja lini?
Nyuma.
Wamekuja nyuma, lakini amesoma aya nusu, hakusoma aya kwanza. Imeanza na Waarabu kisha ikarudi. Waislamu waliokuja nyuma wanaotajwa hapa ni Saidi na Yusufu na wengine, lakini sio wote. Wote Waislamu. Uislamu ulianzia wapi na ulianzishwa na nani? Sikiliza mafundisho sasa, msomaji upo Qurani 2:213.
Mwalimu kabisa. Qurani 2:213 inasema hivi,
Ati wao ni uzao wa Ibrahimu, sisi tunafuata mila ya Ibrahimu. Sasa amesema nini?
ndio namshangaa.
Mimi lakini najaribu kumsikiza huyu mwalimu, hata sijajua anasema nini. Ati wao ni uzao, yetu ni nini?
Anasema uzao na nini?
Na mila.
Mila
Kwani mila ni nini? Tamaduni, taratibu, tabia ya Ibrahimu, sawa? Kwa hivyo Uislamu ni tabia ya nani?
kabisa ya Ibrahimu.
Kwa hivyo tukifuata Uislamu tumefuata nani?
Mmemfuata Ibrahimu kabisa.
Lakini wao ni uzao wa nini?
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
Ibrahimu alikuwa na makaneti tu. Tena chini.
Inasema hivi, watu wote walikuwa dini moja ya haki
Ndivyo hivyo. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyokuja nayo Nabii Adam.
kisha wakahitilafiana
Kumbe watu wote duniani walikuwa na dini moja ya nini?
ya haki Nabii Adam.
Aliyokuja nayo nani? Hatuwezi kuijua mpaka tupekue pekue Qur'ani tuulize hiyo dini ya haki ni ipi? Hiyo haifutiki. 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Kwa hivyo watu wote walifuata nini?
Uislamu
Dini iliyokuja na nani?
na Nabii Adam.
Analeta nini lapcha hapa, anasema Ukristo ulikuweko tangu zamani, ndio ulianzia. Ndugu yangu, kwanza hakuna andiko limetaja Ukristo. Kuna Biblia nimeona hapa, sijui kama ni Biblia ya Kizungu iko wapi? Kwani hamuna Biblia ya Kizungu? Mshindwe wapi? Good News. Unaniambia sijui lazima wabebe Good News kwa sababu watakosa hii Biblia.
Ningeshangaa
Wakikosa hiyo ndio msomaji akaja akasema wao ni Wakristo, ati sisi tunachukua jina Yesu, hatuchukui Kristo.
mwalimu
Maana kweli hakuna dini inaitwa Yesu, na jina la mtu msomaji linaweza kuwa dini.
aliwezi kuwa dini mwalimu.
1:16 kitabu cha Mathayo kwanza.
1:16 Mathayo
Anasema kwamba sisi tunachukua jina Yesu, hatuangalii jina Kristo. Jina la mtu laweza kuwa dini. Hadi leo dini itwe Kamau. Tena chini.
inasema hivi, Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mume Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu,
Mariamu aliyemzaa Yesu,
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Kwa hivyo Yesu anaitwa nani?
Kristo
Kwa hivyo Kristo ni jina la nani?
ni jina la Yesu.
Kumaanisha hawa hawana nini?
Hawana dini.
Maana ni jina, utachukuaje jina la mtu ulifanya dini? Hawana dini hawa kulingana na yeye. Akasema wao wanakuwa Wakristo kwa sababu ya 9:41 Marko. Nisomee hiyo Good News, Biblia yao ya kanisani.
9:41 Mariko
Na huyu vile ameenda UK mara nyingi, kizungu kinamtatiza. Nadhani hakitakutatiza. Teremka chini.
inasema Assure you that anyone who gives you a drink of water because you belong to me
Because you belong to me, not because you are Christians. There is no anyone like Christians there.
in the Bible,
Hakuna jina kama Ukristo, kwa sababu nyinyi ni watu wangu, ama you belong to me.
to Christ.
Sawa?
Kabisa
Kwa hiyo hiyo andiko alijasema wao ni nini?
ni Wakristo.
Yesu hatambui dini inayoitwa Ukristo. Leo iletwa andiko moja, Yesu anataja dini inaitwa Ukristo, mimi nabatizwa hapa. Na Ukristo bila hata wasiwasi ni dini ambayo imeanza baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Wakati wa Yesu na kabla ya Yesu hakujapatikana dini duniani inaitwa Ukristo. Na kanisa ya kwanza duniani, soma historia, inaitwa kanisa ya Katoliki, Roman Catholic, ndiyo dini ya kanisa ya kwanza duniani. Wakristo wa mwanzo walikuwa Wakatoliki. Wacha nyinyi, siwataji, unajijua. Wakajengewa kanisa ya kwanza inaitwa Saint Peter. Iko wapi? Antiochia, Italy. Turkey. Iko Turkey. Ndipo kanisa ya kwanza imejengwa, Ukristo unaanzishwa kule kule. 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ni ya Mitume
Kabla ya hapo hakukuwa na hiyo dini.
11.
Alafu useme ati ilikuwa mwanzo kabla ya Uislamu. Teremka chini.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Barnaba akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona
Hata alipokwisha kumwona Sauli
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Kule Take ndiyo kanisa ya kwanza ilijengwa kule, inaitwa kanisa ya Roman Catholic. Baadaye kina mama wakajenga nyingi, kanisa litajengwa na kila nani, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina stati. Wakajenga nyingi, ndio ikaja hata ikawa SDA PH hivyo hivyo, na twendi huko. Teremka chini.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Ndio kwanza wapi? Dini ya kwanza duniani 22:78 Qur'ani amesoma hapa.
22.
Alafu mwalimu mzuri lazima atusomee Qur'ani, mzuri sana huyu. Tena anasoma aya zenyewe. Tena chini.
Na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu, yani ifanyieni jitihada kama alivyosema. Tena chini.
inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni.
mwe umma ulio bora
Kwa hiyo Waislamu wamechaguliwa na nani?
na Mungu
Aje alete Wakristo tumewachagua. Mungu amechagua Wakristo ama Ukristo kuwa dini. Leo mimi siendi msikitini, navaa suti tena niko na mpya. Tena chini.
awala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Aha. Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Na dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yaani ni mwenendo wa Nabii Ibrahimu. Sijui Kiswahili kinamtatiza. Mila ni mwenendo wa Nabii Ibrahimu. Tena chini.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Ndio. Aha. Ndio. Na katika hii Qur'ani.
pia mmeitwa jina hilo hilo
Kwa hiyo Mungu ametuita Waislamu tangu lini?
tangu zamani, vitabu vya zamani huko
Huku zamani huko kwa mababu bado sisi tulikuwa kina nani?
Waislamu.
Na ndio Musa anasema nini 10:84 Qur'ani. Hii ndio dini ya manabii, wachana na Kristo ndugu yangu.
10:84
Sasa hii kanisa tukisilimisha yote itakuwa mzuri. Tuongeze msikiti ingine Makongeni. Tena chini.
inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Ndio. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi Waislamu.
kweli. Ina maana Musa alikuwa nani?
Muislamu
Na sio Musa tu, hii ndio dini ya manabii 42:13. Sije kama hizi ile andiko kwamba amekupatia sheria Ibrahimu msikitini siendi tena. Ile tu ati Ibrahimu alikuwa Mkristo, Musa Mkristo, Yesu Mkristo, uite manabii wote walikuwa Wakristo. Ndugu yangu, naenda kanisani na unajua najua kucheza goma. Tena chini, tutacheza tena kama umepigwa radi tima. Tena chini, amekupeni
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na ndio kafunuliwa Ibrahimu, Nabii Muhammad tuliokufunulia wewe, yaani Nabii Muhammad.
na tuliyofunulia wewe
Teremka chini,
na tuliyohusia Nuhu,
na tuliohusia Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Yesu.
Ibrahimu, Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa hivyo hao manabii wote waliambiwa wasimamishe dini ya nini?
Dini moja ya Kiislamu.
385 Qur'an. Ukikataa Uislamu unakuwa chips. Teremka chini, sio mimi.
Na
Anayetoa fatwa pale ni Allah. Kwa hiyo kama uko na uchungu, uwe na uchungu na Allah, sio mimi. Teremka chini.
anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu
Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu hatoikubali kwake.
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera
Mtu ambaye anakataa Uislamu ahera
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa
atapata hasara kubwa kabisa. Ina maana faida ni kufuata dini gani?
ya Uislamu.
661 Qur'ani. Muhammad aliifuata hakuifuata? 161 Qur'ani Ndio inasema nini?
661. Inasema hivi mwalimu, 61. Sema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa,
katika dini iliyo sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu. Msomaji alimalizia na andiko mzuri Qur'ani 582.
Mwalimu,
Ilikuwa ni andiko nzuri tu sana, inaonyesha kwamba Wakristo hawana chochote cha kutegemea mpaka wafuate Uislamu. Nadhani namuona mwenyekiti anainuainua, muda wangu umeisha, hakuna haja, bado kuna wakati tutarejea pale.
Huyo ni mwalimu Yusufu wa Kiislamu amechukua dakika 15 na mwalimu wa Kikristo ndiye alikuwa amechukua dakika 15. Sasa tunaingia awamu ya pili ya dakika 10, dakika 10. Wewe Yusufu ukirudi kanisani uleta hizo nyimbo tunakutandika. Hizo za kanisani. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo na yeye achukue dakika 10.
Kwanza mimi nashukuru Yusufu. Unajua mimi nimekuwa mzee, lazima nipeleke taratibu kijana. Unkuja ukakosea, ukasoma Qur'an sura ya pili aya ya 213, ukawaambia watu hiyo ni dini ya nani? Andiko nasema lifungue, kana naso ummata wahida, hakuna dini, watu wote walikuwa umma mmoja.
Moja.
Hakuna aya hapa inasema kana nas dina wahida. Kwa hivyo wamesoma makosa. Soma andiko ndio nakurekebisha mapema.
Inasema watu wote walikuwa dini moja.
Watu wote. Sasa soma hii baruani.
Inasema watu wote walikuwa ni umma moja
Hiyo hujaiona wewe kama kufanya research kabla hujakuja. Kwa hivyo umma na dini ni vitu viwili tofauti. Mfano ni Waturkana, si ni umma wa Kiturkana, ina maana ni Waislamu.
sana.
Wewe vipi wewe? Watu wote walikuwa umma mmoja, sio dini moja.
Moja.
Ile imekufa
Kifo cha mende.
sana. Sasa mwalimu alijua mapito nimepita, hajazoea.
Nipo
Sasa swali akaona ashikilie wapi, akasema hivi kwamba alitaka kukosoa, lakini kabla ya hapo ametoa 42:13. Hii nayo pia anaikosoa. Soma andiko mwalimu.
42:13
Sikilizeni jamani. Naam.
inasema hivi, 42:13 inasema amekupeni sheria ya dini
Tafuta mwalimu wangu. Sikilizeni Qur'ani inavyowachanganya Waislamu. Amekupeni dini
ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe
yaani kwamba sheria hii ambayo Muhammad kapewa ndio ile ile ya nani?
ya Nuhu,
Ya Nuhu, Ibrahimu, Musa na Yesu. Qur'ani inakataa, anasema hii aya ina makosa. Mwalimu 5:48 Qur'ani.
5:48 inasema, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au yaliyosalimika.
Sikiliza hii. Ndiyo. Haraka haraka. Sodakta. Ndiyo. Naam.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao na kuacha haki iliyokufikia.
Haraka haraka. Naam. Ndiyo. Naam.
Na kila umma,
Sikilizeni, Qur'ani 42 inasema watu wote ama Muhammad kapewa sheria waliopewa manabii waliomtangulia. Hii hapa inapinga, soma andiko.
na kila umma,
Kila umma, yani kila watu, sio kila dini. Nakwambia dini si umma, umeelewa? Kila umma. Sasa wewe ukasome kila dini utachekwa. Soma andiko.
na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake.
Ehe. Na nini? Na ile aya imesema sheria ni ile ile, na ile inapinga ipi?
Ile moja inakataa.
Hujaisoma hiyo madarasa. Mwalimu akaja akasema Ukristo si Yesu ndiye Kristo na ndiye njia.
Nipo
Ndiye amesema tena, umesoma aya nzuri 1:16 Mathayo, aya nzuri sana.
kitabu ni cha Mathayo 1:16
Yaani ndio unanifurahisha, unanimalizia kazi tu.
inasema, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzalia Yesu aitwaye Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ehe. Aitwaye. Kwa hivyo Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Sasa huyo Kristo ni nani? Mwalimu 14:6, huyo Kristo amesema yeye ni nani? Soma andiko.
Yesu akawaambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima.
Naam. Mimi naam naam. Hujaiona hii? Kwa hivyo hiyo Kristo ndiye njia na kweli na nini?
Na uzima.
Na uzima. Hakuna andiko ndani ya Qur'ani Uislamu ni dini ya kweli na uzima, hamna. Na kama ipo yote leo, si mimi nadai tu, lakini Kristo peke yake ndio tunakuitieni nyinyi. Mwalimu akaja akasema nilikuwa nakosea kusoma 5:3, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam din.
Nipo
Aya inasema eti Allah aliwaambia Waislamu, leo hii nimewakamilishieni dini yao. Kwa hivyo wao hawahitaji nini? Dini, si ni kweli?
sana.
Wao hawahitaji nini?
Dini
Mwalimu, kila siku wanaambiwaje mwalimu? 5:35.
5:35 inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia.
Inasemaje Qur'an? Naam. Enyi Waislamu, ndio. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia
Ukiambiwa kutafuta uko nacho kweli?
hauna Yesu.
Na njia ni nini? Ni dini. Kwa hivyo hawa wanaambiwa kila siku watafute nini?
Njia inaendelea kusema njia ya kumfikiria, kufikiria pepo yake hawana njia.
Malizia niko mwalimu. Naam. Nani? Kwa hivyo Waislamu hawana nini ya kumfikia nani?
Mwenyezi Mungu nipo.
Sasa mwalimu, ndio kila siku wanaomba ihdina sirata almustaqim, ya Allah tuongoze katika njia iliyonyoka. Waislamu kila siku wanaomba mara tano, ya Allah ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Manake walioneemesha ni kina nani? Wayahudi walitangulia, Wakristo wakatangulia.
Amen.
Umeelewa? Kila siku. Kwa hiyo wanaomba jamani, Yesu anasema, asante. Yesu anasemaje? Waislamu wanaomba kila siku 7:7 Mathayo.
7:7 kitabu ni cha Mathayo inasema, ombeni nanyi mtapewa,
Haraka haraka. Ndiyo. Yesu anasema ombeni. Waislamu wanaomba kila siku. Leo mnafanyaje?
watapewa.
Naam.
Tafuteni nanyi mtaona.
Tafuteni. Kwa hivyo Waislamu wanapotafuta, na sisi marafiki zao tumewapatia njia iliyo safi. Yesu anasema ana huwa tariq, kama chai hujui. Yesu anasema ana mimi, huwa tariq ndio njia, wal haq wal haya, laisa ahad ya'ti ila abi illa bi. Washaelewa? Maana mnajua Kiarabu, maana Kiswahili nimesema mpaka hamuelewi. Mwalimu, sasa tumewapa njia safi.
Nipo
Ni nani? Ni Yesu Kristo aliye hai. Akaja akasema wao, yani hujui tofauti ya mila na uzao. Yaani mila na uzao hujui. Mimi nikisema huyu ni mwanangu, ninamzaa, si kweli?
kweli
Kisha aseme huyu anafuata tabia zangu, si mwanangu, anafuata nini?
tabia zangu
Hiyo hujajua. Akaja akasema mwenyewe
Antiokia
Kisha akasema kanisa halikuwepo. Kanisa lifanyeje?
alikuwepo.
Ilianza si Antiokia, sijui Roma. Wewe 7:35 Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sana.
Wamekaribia.
Musa huyo waliomkataa wakisema, ni nani aliyekuwa kuwa mkuu wa mwamuzi?
Musa huyo ulisema ni Muislamu. Na wakasema nini? Ndio.
Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi.
Naam. Ndio. Malizia.
Huyo
Huyo Musa.
ndiye aliyewatoa. Acha nikamate mwalimu.
Aliyesema sema teremka.
Inaendelea kusema huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40.
Naam. Ndio. Sana. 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 Sadakta.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, yeye ndiye aliyekuwa
Huyo Musa ndio. Musa alikuwa wapi?
katika kanisa jangwani
Na huyo anasema kanisa alianza baada ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu.
Ukija ukisema kanisa si jengo, na mimi nakwambia msikiti si jengo. Nakwambia wazi. Maana yake nyumba ya msikiti umiritu an asjud ala sab'ati a'dham. Nitakuelezea hapo. Ukisema kanisa si jengo, na mimi nakwambia msikiti si jengo. Leo nitakufundisha vizuri sana. Naona pale mashehe wanasema ni kweli kabisa. Ibn Kathir anasema maana ya msikiti nini? Kama unajua Kiarabu keti hapo. Hapa hakuna mtu anajua Kiarabu.
Taratibu asinyongwe na soda.
Hakuna mtu anajua hapo. I know. Kwa hivyo tumeona kanisa ni nani kwa nani? Musa. Huyu anasema sana nini? Na mimi narudia, msikiti si jengo. Nini kinachofanya lile jengo kuitwa msikiti? Kama wewe ni msomi, soma Quran chapter 72, usome aya 20, utajua nini maana ya msikiti. Ni mwongo? Jamani, huyo anamtaka dakika 10 baada ya mkutano hapa. Ndio mtaona kama atarudi kesho. Sasa amesema ni mwongo. Huyo anamtaka dakika 10 huyo. Kwa hivyo ni Kathiri fi lugha al-Arabia, laysa lugha Kiswahilia, natakalamu lugha al-Arabia min awwal ila al-akhir. Sadaqta.
Anasema ati dini ya Uislamu ilitangulia.
Mwalimu, sasa tutamjadili Yesu.
Nipo
Nani mwanzilishi wa Uislamu? 39:12.
39:12 Qur'ani.
Naam.
Acha nikamate mwalimu. 39:12 Inasema, na
Nimalizie. Na mwalimu Muhammad anaambia 39:12.
pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalamisha.
Mimi Muhammad niwe kwa hivyo kiumbe cha kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad ameamrishwa.
Na ameamri wapi? Muhammad katoa shahada. Maana kusilimu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nipe shahada ya Muhammad ndani ya Qur'an. Na Muhammad yule kwani kaamrishwa kuwa kwa silimu 42:51 Qur'an.
42:51.
Anaona muda umeisha. Kwa hivyo tuache tu, tutakuja kuisoma baadaye.
Asante mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo. Sasa tunaingia awamu ya pili ya Muislamu, lakini kabla ya Muislamu ningeomba wale wamesimama kando kando ya barabara, kwa sababu wamefunga biashara za watu, ningeomba tu muweze mkaingia ndani, mvuke tu ndani ili mfungue. Asante, asante. Na wapewe viti wakae. Nyinyi wenyeji wapeni wale wageni viti wakae. Asante kwa kutii. Ingieni, ingieni, ingieni. Nasema wenyeji wapee wale wageni viti. Yusufu, dakika 10.
Hizo zatosha kumtegeza Bwana Timotheo na kumaliza majigambo yake yote. Kwanza mimi namshangaa, ana vitishio vingi, viarabu vingi, Kiswahili chenyewe kimemchanganya. Msomaji Waibrania 5:11 kwanza tumweke sawa.
Mwalimu ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake
Tuna maneno mengi ya kunena katika habari za Mungu, terema shida, lakini imekuwa shida kueleza watu kama hawa.
na ni shida kueleza,
Terema shida,
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
umekuwa mvivu sana wa kusikia haya maneno. Terema shida,
Kwa maana Yapasapo kuwa walimu,
Ilikupasa wewe uwe mwalimu wetu wa Kiislamu, ndio, lakini umepitwa na wakati mwingi umekupita ndugu yangu.
maana wakati mwingi umepita,
Tena chini,
mnahitaji kufundishwa na mtu
unahitaji kufundishwa na mtu.
mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu
Yeye anakimbilia mafundisho ya pili ambayo ni Qur'ani, sawa?
kabisa.
Kumbe anafaa afundishwe mafundisho ya nini?
Ya kwanza
Mafundisho ya kwanza yalikuwa nini? Biblia.
Biblia.
Angelijua Biblia hangetuuliza haya maswali na hangetoa hizi haya alizotoa hapa. Tena chini, ndio.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa,
Hebu muoneshe wala.
maziwa,
Ndio, ndio, ndio.
wala si chakula kigumu, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kila mtu anayetumia maziwa
hajui sana neno la haki,
hawezi kujua sana neno la haki.
lakini chakula
Muoneshe.
kigumu ni cha watu
Ndio. Wazima. Wachana nayo, hajafika hiyo, sio cheo yake. Twende kwa chakula cha watoto, sawa?
kabisa bwana,
Amekuja anasema Waislamu kila saa wanasema ihdina sirata mustaqim, yani tuongoze njia iliyonyooka. Tena anaileta hapa kikejeli kejeli.
kabisa,
Shida ni kwa nini? Yeye amekimbilia chakula cha watu.
cha watu wazima.
Hebu twende kwa maziwa, iko ama haiko kwa watoto wadogo? Msomaji, kitabu cha Zaburi 27:11, vitu hivyo.
Mwalimu, Zaburi
Anatigiza kichwa anasema kweli hapo maneno kweli. Zaburi 27:11. Ndio.
27:11, 27:11 inasema, Ee Bwana, unifundishe njia yako, na kuniongoza katika njia iliyonyooka,
Sikiliza vitu Ndio. Ewe Bwana. Ndio. Huyu ni Nabii Daudi anamwambia Mungu kila wakati, na iko kwa Biblia inasoma kila wakati, kuniongoza katika njia.
iliyonyooka,
Lakini yeye hakusoma huko, anashangaa Qur'ani kwa sababu bado hakupitia nini.
kupitia maziwa
Ikiwa ndani ya Biblia manabii walikuwa wakiwa waongozwa katika njia iliyofanya nini?
iliyonyooka,
Ndio desturi bana, matatizo alikimbilia Qur'ani ya kwanza Biblia. Lingine amekimbia, ametoa Qur'ani 5:35. Allah aliposema, enyi mlioamini, tafuteni njia ya kufikia nini?
kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu.
Akasema Waislamu hawana njia, kila wakati wanaambiwa wafanye nini?
Watafute njia.
Sefania 2:3, na nyinyi hamuna huyo.
Sefania
2:3. Mimi na kusikiliza pale tu na kuwekea shindano tu ndio nikutunge full dose.
2:3,
Sefania 2:3.
mtafuteni Bwana,
Nani? Wao wanaambiwa watafute nani?
mtafuteni Mungu.
Wanaambiwa mtafute nani? Ina maana hawana nani?
Hawana Mungu,
Kwa hivyo kwa njia hiyo tunapoambiwa tafuteni njia ya kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu, kama hatuna njia, ina maana nao watakuwa hawana nani?
hawana Mungu.
Lakini Mungu anatuambia nini? 7 Qur'ani 206 tunaifuta na tunaifunika. Kifo cha mende.
7:200 ngapi mwalimu?
206.
7:206.
Ndio
Inasema hivi, 7:206 imefika.
inasema nini? Harakisha aliporoga, alitaka kuweka kama contradiction ya 42:13 na Qur'ani 5:48. Tufundishe wanachuoni wako
Wale walioko Mola wako
wale walioko kwa 206, andiko la mwisho hapo.
206 moja ndio la mwisho. Na ni malaika hawajivuni.
Sio hiyo 205, 205 ama 204.
Na mtaje Mola wako, na mtaje Mola wako.
204.
204. Nimesoma kwa Qur'ani.
Ndio
Sikilizeni
andiko limetoka linasema walioamini. Waoni kuna watu ambao iko hapo mwisho mwisho tu ambao hukaa wakakumbuka already wameona njia ya Mwenyezi Mungu, lakini sawa, imepotea kidogo, tutarudi hapo hapo, muda upo. Msomaji akasoma 5:48 kutaka kuweka contradiction, kwa sababu Biblia Qur'ani 42:13 inasema ndio
mwalimu. Ndio mwalimu. Na mtaje Mola wako moyoni mwako.
ni ngapi hiyo?
205.
Ndio
Mola wako kwa unyenyekevu na hofu
na kwa unyenyekevu na hofu.
na bila kupiga kelele katika kauli yako.
Ndio, sio hiyo, wacha nayo hizo, wacha na hiyo.
Sio
5
Msomaji, 5:48.
Mwalimu, 5:48,
Hiyo umeipoteza, tutaitafuta baadaye.
aya 5:48.
Ndiyo.
Na tumekuteremshia kitabu,
Subiri, soma maelezo yake.
maelezo yake yanasema
Mwanazuoni anatafsiri vipi pale amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe. Na hii aya iseme kwamba watu wa kila umma umeletewa mwongozo wake na njia yake ya uongofu. Kwa nini hizi aya zikae kama zinahitilafiana na hazijahitilafiana? Soma maelezo ya mwanazuoni. Mitume, sikiliza, unajua alisoma hapo akavaa miwani ya bao, hakuona hapo chini. Sasa sikiliza, angalia vizuri.
Mitume wote wamekuja na hukumu moja
Mitume wote wamekuja na hukumu moja
katika itikadi ya Mungu.
katika itikadi ya Mungu.
Mitume, malaika, kiama, tabia njema na kama haya.
Ndio, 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 ndio.
Lakini katika mambo ya baadhi ya hukumu
Lakini katika mambo ya baadhi ya hukumu
wakihitilafiana kidogo katika sheria zao
wakihitilafiana kidogo katika sheria zao kwa mujibu wa nyakati ambazo wale mitume wametumwa.
kwa mujibu wa nyakati zao.
Msomaji, imetosha.
Mwalimu,
Msomaji, 9:33, ukifuata hao itakuwa vipi Qur'ani?
9:33 inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Inasema nini? Safi.
Aka Mwenyezi Mungu alimchagua Adam.
Ndio. Ndio.
33.
Ni sawa pia ni dini hiyo.
Aka Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran baba yake Musa.
Ndio. Ndio. Ndio.
39
9, sura ya 9
au sura ya 9. Samahani mwalimu. 9:33.
soma 34.
34.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anatuambia Waislamu, enyi mlioamini,
wengi katika makasisi,
wengi katika makasisi, hao wengi wakianzishwa na staki huko mpaka mwisho huko, katika makasisi anajiitana pastor stati shidwe tena shiri.
wanavyuoni na Mayahudi
Wanazuoni hao ni wanazuoni wa Mayahudi na Manasara, sio wasomi wa Kiyahudi na Kinasara, na watawa wao
na Manasara na watawa wao wanataka kula mali za watu kwa batili.
ni ati
Wanataka kula mali za watu kwa batili na kuwazuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
ndio. Kwa hivyo hao wanazuoni makasisi wanazuilia watu na njia ya nini?
Ya Mwenyezi Mungu.
Njia ya Mwenyezi Mungu ni ipi? 6:26 Qur'ani.
6:26.
Kwa hiyo mmewanywa hawa watu, hawa makasisi wanazuilia watu na njia ya Mungu, mshindwe.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka
Unaniangalia tena chini. Na hii dini ya Uislamu. Kwa hivyo ukitaka kufuata dini ambayo iko straight forward ni dini gani?
ya Kiislamu.
Kwa hivyo ukifuata dini sio, akatoa andiko anatishia hapa ati Musa alikuwa na kanisa jangwani, ati nije nitoe tafsiri ati kanisa sio jengo. Kwani ni mimi? Si hiyo Biblia, si msomee, kwani ni mimi nitasoma?
Si ya wewe mwalimu.
So kama ni vitisho, tishia Biblia, sisi tunakupa. Uje na hiyo yako ya msikiti, ulete andiko, sisi na sisi tunakupa kwa Biblia hapo.
Maana ya neno kanisa
Maana ya neno kanisa katika Kiyunani eklesia nini?
katika Kiyunani eklesia, yani mkutano, ni kanisa,
Kumbe mkutano ni nini? Wakati Raila alikuwa na apisho pale Uhuru Park, hiyo inaitwa nini?
inaitwa kanisa
Ya nani? Ya Baba.
ya baba ya Raila
Kanisa sio jengo, ni mkutano. Sawa?
kabisa mwalimu.
Juzi kulikuwa na Shujaa Day, ilifanyiwa wapi? Mombasa.
Naam,
Ilikuwa ile ni kanisa ya nani?
ya uhuru
Sasa wewe unakuja kutueleza msomaji, kanisani kwanza, kanisa jengo msikanyange.
mwalimu.
Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 11:17. Hiyo ni shindano hiyo.
Wakorintho wa kwanza.
Ananionyesha hapo, tulia. Imetosha.
Tunaendelea vizuri. Sasa awamu ya kwanza na awamu ya pili imeisha.
Sasa tunaingia awamu ya tatu ambayo ni awamu ya maswali. Maswali yanatoka kwa wasikilizaji na swali liwe ndani ya mada ya siku ya leo, na Waislamu ndio wanaanza. Muislamu ambaye ako na swali. Hujambo?
Jambo.
Jina lako?
Naitwa Abdulkhair Sheikh Yusuf.
Tunaitwa Joseph, sawa.
Naam.
Endelea. Weka swali.
Swali langu ni hivi. Je, Yesu alikuja na imani gani?
Sawa.
Swali ya pili
Swali ni moja.
ni moja.
Swali ni moja. Swali limewekwa sawa na kujibu ni dakika 3. Kujibu ni dakika 3 ili swali lipate, kila pande ipate swali moja moja. Mwalimu Timotheo.
Wajua Saidi alimpa swali lingine akasahau. Alimwambia nenda kaulize wapi Ukristo dini ya haki, akaja akasahau. Mimi nilikuwa namsikia. Hiyo ndio shida ya kuondoka kabla. Ameuliza swali zuri by the way. Yesu alikuja na imani gani?
Imani gani?
Yesu alikuja na imani hii. Kwanza kabisa imani Yesu aliyokuja nayo ni hii. Mwalimu, kwanza 11:29.
Nipo. Kitabu
Wewe Mathayo hujafika?
Mathayo. Nishafika mwalimu.
Ushafika. Alikuja na imani hii.
Inasema hivi, jitieni nira yangu,
Naam. Yesu kwanza amesema imani aliyokuja nayo, jambo la kwanza tujitie nini?
nira yake, mjifunze kwangu, kwa Yesu, kwa Yesu
Ndio. Tujifunze kwa nani? Kwa nani? Kwa hivyo tunajifunza kwa Yesu ile imani aliyofanya nini?
aliyokuja nayo.
Aliyokuja nayo. Sawa? Waebrania 12:2. Wewe.
Kitabu cha Waebrania 12 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Ndio. Na ninyi. Kwa hivyo ameuliza Yesu alikuja na imani gani?
Gani?
Yesu ametuambia ndio mwenye kuanzisha na mwenye kufanyaje?
Kutimiza imani yetu.
Kutimiza imani yetu. Alianzia wapi Yesu? Alitimizia wapi? 14:6. Hiyo ndio imani aliyokuja nayo.
14 zinasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yohana, imani ya Yesu. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo imani ya Yesu aliyokwamba tujifunze kwake, yeye ni nani?
Ni njia na kweli, haji kwa Baba ila kwa njia ya Kristo.
Na nini? Mtu kwa nani? Ila kwa hivyo Yesu alitufundisha imani aliyokuja nayo, tumfuate nani?
Yesu kwa Baba.
Tutafika kwa nani? Hiyo ndio imani aliyokuja nayo na mafundisho aliyokuja nayo. Umeelewa? Ungekuja na swali alikuonyesha, lakini hilo umekufa kifo cha mende. Kwa hivyo Yesu ametufundisha hiyo ndio imani, tena yeye ndio mwanzilishi na mwenye kumalizia malizia. Haleluya!
Amen.
Akaja akasoma Zefania vibaya nyingi, sisahau 3, anasoma 2. Wewe 2:3.
2:3 inasema hivi, mtafuteni Bwana.
Naam. Akasoma hapo, tafuteni nini?
Bwana inasema, jikusanyeni nao, jikusanyeni taifa lisilo na haya,
Anzia aya ya kwanza. Kwa hivyo taifa linasema itafute Mungu kwanza, halina nini?
halina haya, kabla haijazaa hiyo amri.
Ndio. Kwa hivyo wanaambiwa kutafuta Bwana. Sikiliza lugha, lile taifa lilikuwa limekwenda kombo, wanaambiwa kutafuta nini? Haya. Chini sasa akasoma aya ya tatu.
Ya tatu inasema, mtafuteni Bwana.
Ya tatu hapo. Tafuteni Bwana. Sikilizeni lugha. Andiko halijasema ewe Mungu tuongoze. Kuna tofauti ya kutafuta na kufanyaje na kuongoza. Wewe vipi? Kwani nikitafuta kitabu hapa ndio nataka kiniongoze kinipeleke Nairobi? Wewe vipi, hujui lugha? Kutafuta na kuongozwa. Nyinyi kila siku mnaomba kuongozwa. Mungu tuongoze katika njia iliyonyoka. Si nimwambie yule asiondoke. Na mimi amemaliza, umesikia? Dakika moja amesema kanisa ni nini?
Jengo, mkusanyiko
Ni mkusanyiko. Kwa hivyo ukiona msikiti ni nini? Ni mkusanyiko. Kwa hivyo wanaokusanyika msikitini wanaitwa, wanaingia wapi? Kanisani. Kwa hivyo hapa wote Waislamu wako wapi?
kanisani.
Haleluya.
Amen.
Maana wametulia, kuna amani.
Dakika 3 Yusufu.
Yule kijana akauliza swali lililoenda shule. Mimi nimesubiri andiko. Yesu akaanzisha nini?
Ukristo hata kufuta.
Ametoa huyu. Hakutoa amesema Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Ni gani? Itoke jina Ukristo ndani ya Biblia. Wallahi siendi msikitini. Ndani ya hii Biblia itoke jina Ukristo dini. Katika maandiko ikitoka naenda kanisani. Tafuta hapo, tafuteni yote, iteni mpaka wachungaji, iteni Roho Mtakatifu, mtoe neno Ukristo dini ndani ya Biblia. Siendi msikitini. Msomaji anafurahisha huyu bwana, anasema Waislamu ina maana wako katika nini?
Mwalimu, kanisa,
Kwani shida iko wapi? Kanisa maana yake nini?
kusanyiko, kusanyiko, kanisa.
Kwa hiyo tuko katika ambayo ni nini? Kanisa la kweli linaingia wapi? Matendo ya Mitume 17:17. Sikiliza hizo vitu.
17.
Vitu hujasikia hizo mpya. Kanisa la kweli linakusanyika wapi?
17.
17:17 Matendo ya Mitume.
Chunga mwalimu, emergency police pigwe.
Hata kuja hapa kesho. Twende polepole ndio arudi. Tena
Basi katika sinagogi,
basi, alafu sinagogi wote wanajua ni nini?
wanajua ni msikiti,
Waje wafute hata Biblia zao zinasema hivyo. Basi katika sinagogi
akawajia na Wayahudi
Yesu yani aliyohojiana akahojiana na Wayahudi
na waliomcha Mungu
na waliomcha Mungu.
na wale waliokutana naye,
Ndio. Kwa hivyo katika sinagogi ndio kunapatikana Wayahudi na nini?
wacha Mungu
Kwa hivyo kanisa ya kweli inapatikana ndani ya nini?
ya msikiti.
Msomaji alisema Muhammad alikuwa Muislamu wa kwanza, akataka kujua alisilimishwa na nani.
Mwalimu,
Lugha inamtatiza huyu na akisahii ni mwalimu wa Kiarabu. 3:113.
3:113.
Ile Kiarabu yake ni ya kufundisha kanisani, si ya msikitini. Huwezi kwenda umma. Tena chini.
Wao waliopewa kitabu
Wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
sio wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yaani wamesilimu,
Ndio. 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 Yaani kumbe kusujudu ni kufanya nini?
kusilimu, kusujudu
Kusilimu ni kufanya nini? Umejisalimisha mbele ya nani?
mbele ya Mungu.
Muhammad alifanya nini?
Alijisalimisha,
Ina maana gani? Amefanya nini?
amesujudu.
Aje afute hiyo. Hawa ni wanazuoni tunategemea wa Kiislamu. Msomaji, 3:19 Korani.
Mwalimu, bila shaka
Hiyo hawapendi ikisomwa na sio sisi tuliandika, imeandikwa na ikakauka. Tena chini.
atoe aya kama hiyo ni mfano kwa mfano.
Atoe leo itoke andiko Ukristo dini ndani ya Biblia twende kanisani sote. Tena chini.
Bila shaka hii ni haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka ndio. Ni nini?
Ni Uislamu.
Anakuja kutupatia Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Hata mimi Yusufu ni njia, nitakuja nitakuonesha. Uniambie kama utanifuata. Si hapo moyo wako kwa kina Desagu ushindwe.
Tunaingia swali la pili ambalo linatoka kwa Wakristo. Nani ako na swali Mkristo? Sawa.
Haya, mwalimu wa Kikristo. Hakuna mwingine. Ni huyo wameogopa. Wameogopa basi. Leo namtia shindano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Korani 12:19 maelezo.
Ndo maana yake.
Hiyo ndio maana Yusufu alikuwa anaogopa. 12:19.
Kimbia maelezo.
Inasema hivi, unaona kuzana kuliko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. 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 Sawa, swali langu ni je, kabla ya Muhammad kuja na Uislamu alikuwa wa dini gani?
Yusufu dakika 3.
Wewe unaweka magugu kwa nyumba wewe, ushindwe.
Msomaji, sasa tumtie shindano, maana sisi na sisi maswali haya tumeyazoea.
Mwalimu
Sio swali hilo kwangu, kitu kidogo. Ametoa kuuzana kulikuweko miaka sijui ngapi kabla ya kuja dini ya Uislamu aliyokuja nayo. Kwanza sio kwamba Muhammad alikuwa wa dini gani. Huyo anauliza nini lakini? 661. Kwanza Muhammad ndiye amekuja na huo Uislamu, na hatujaambiwa amekuja nao wapi pale, nitakueleza hapo. Na ili aje na Uislamu, ina maana yeye atakuwa nani?
anakuwa ni Muislamu,
Ina maana mwalimu wa Kikristo alikuwa hana nini?
ana swali,
Hana swali. Maana ikiwa Muhammad amekuja na Uislamu, yeye mwenyewe atakuwa nani?
anakuwa Muislamu.
Allah huyu.
Yaani tayari ashakubali dini ya haki ni Uislamu. Shida tu Muhammad alikuwa dini gani kabla?
Shida tu. Hiyo tu asilimu.
Yaani mada tumemaliza mwalimu.
Imeisha. Maana soma hiyo.
Mzee wake ananiangalia vibaya, sio mimi.
Hiyo andiko tena chini.
Anasema na hii dini ya Uislamu
Ndio. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
nimesema 661.
Aya 661.
Unanisomea 120. Natoka dini ya Muhammad.
Sema,
Sema, sikiliza vitu. Muhammad dini yake hii. Sema,
kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
kwa hakika mimi Muhammadi Mola wangu ametaka kujua dini ya Muhammad, si ndio?
kabisa
Mola wangu ameniongoza
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka,
katika dini iliyo sawasawa kabisa,
katika dini iliyo sawa sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu
aliyekuwa mwongofu, wala hakuwa kabisa, hakuwa miongoni mwa washirikina
wala Kwa hivyo Muhammad alifuata dini ya nani?
ya Ibrahimu.
Msomaji, kwa nini isemekane Muhammad alikuja na Uislamu pale Maka ama alikuja na Uislamu?
Naam,
Sio usisahau, sio kaanzisha. Kuna tofauti ya kuanzisha na kuja nayo. Uislamu hakuanzisha Muhammad. Ili alete kitu lazima kiwe, ili achukue afanye nini?
iwepo alete
Uislamu Muhammad kaja nao Maka. Kabla ya kuja na Uislamu pale, ni nini ilikuwa imetendeka hapo kabla? 367 tanbihi yake. 67 tanbihi yake.
367.
Ndio.
Inasema hivi 367.
Ndio. Nasubiri Bwana Timotheo aje kupatia Muhammad dini yake. Tena chini
Inasema
Ndio tanbihi. Tanbihi ya 68 iko hapo chini.
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu?
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Ndio. Kumbe dini ya Ibrahimu inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo kumbe wote walikuwa dini moja, tunapa chini.
na ya Nabii Isa
Na ya Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu, yote ilikuwa sawa.
ilikuwa hivi hivi
Hakuna kula nabii alileta Ukristo huku. Tena chini.
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
Ndio. Kumbe Wayahudi waliharibu nini?
Uislamu na Manasara, yani Wakristo
Ndio. Kumbe Wakristo waliharibu dini ya nini?
ya Kiislamu,
Ikawa Uislamu umekosekana miaka 500, zaidi ya miaka 600, ndiposa Muhammad akarejeshwa akarudisha nini?
Uislamu
Hiyo hawakusoma. Msomaji, 15:18 tupatie kibarua.
mwalimu. Na hapo nao walio katika Kristo wamelost, wamepotea.
Ndio. Ndio. Lazima mpewe kibarua. Nyinyi vipi?
Nimekuongezea sekunde 55. Tunaingia kwa awamu ya Mkristo, naye achukue dakika 3 na sekunde 55 ajibu swali.
Hakujibu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mimi nilijua Faith atauza swali la yaani ameuliza kabla ya nani Muhammad alikuwa, amesema 42:52 Qur'an.
Dini gani? 252.
Soma andiko.
Nilikuwa nimeenda kwa nyingine.
Na utasoma tu wewe.
Inasema hivi, na namna hivi.
Sikilizeni Qur'an. Wewe Muhammad, chap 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 chap.
Inasema na namna hivi tumekufunulia wahi kwa amri yetu, ulikuwa
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Wewe Muhammad ulikuwa
hujui kitabu ni nini wala imani,
wala nini? Kwa hiyo Muhammad alikuwa hajui nini?
kitabu wala imani.
Alikuwa dini gani?
Hilo ndio swali la kuuliza yule dada wa kike yule alikuwa dini gani kabla hajasilimu? Ungetuambia alikuwa hakuna. Nini maana ya kusilimu? Nini maana ya kusilimu? 6:122. Haraka haraka wewe kijana mdogo.
622. Yaani leo na mtihani.
6:122 haraka haraka.
Acha nikamate mwalimu.
Naam.
Inasema hivi 622.
Ndio.
Je, aliyekuwa maiti kisha tukamuisha na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kafiri kisha akasilimu.
Je, ndio. Ndio. Alikuwa nini? Ndio. Akafanyaje? Swali, Muhammad kabla hajasilimu alikuwa dini gani? Maana kusilimu ni kutoka katika ukafiri. Sasa Muhammad alikuwa dini gani before kusilimu?
Ukafiri.
Kwa kusema mwalimu akaja akasema ukisujudu wewe ni Muislamu.
Nipo
Qur'an sura ya 100, I mean 12 aya yake ya 100.
12:100 Qur'an.
Anasema ukisujudu wewe ni Muislamu. Hata inacheka inajua. Soma maelezo yake haraka haraka.
Inasema hivi, na walipoingia kwa Yusufu, maelezo yanasema hivi, kusujudiana ndiyo maamkio makubwa.
Maelezo yake wewe. Yaani kusujudu ndio salamu.
Ila kusema ya kizamani ni salamu tu, sio Uislamu.
Kwa hiyo kusujudu ni nini? Sio nini? Kwa hiyo ukiona Muislamu amesujudu anasalimia.
Kabisa.
Sio mimi, si Biblia, ni Qur'an, ni Qur'ani. Mwalimu akasema eti wanyofu njia imenyoka.
Nipo.
Mwalimu, chukua Methali.
Inasema hivi 12:15, njia ya mpumbavu imenyooka,
Naam, sikiliza amefanyaje? Kuna njia mpumbavu amefanyaje?
imenyooka, imenyooka,
Na amesema Uislamu je, ufanyaje? Swali. Hata hii Thika Road imefanyaje?
imenyooka mwalimu.
Bwana kwenda uzimani. Naomba aya, Uislamu ni njia ya uzima. Hiyo aya nini? Mwalimu akasema nikuonyesha Ukristo mimi na hama. Mwalimu, Qur'ani 2.
Nipo.
Kwanza soma hiyo Qur'ani haraka haraka kabla ya muda.
Kwanza imenitatiza.
Soma haraka haraka.
Inasema hivi, na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani kama Yusufu na wengineo, asili yao walikuwa manaswara wa Kristo.
Ndio. Yanaonekana kuwa ndio. Ndio. Asili yao walikuwa ni Wakristo. Kwa hivyo kumbe kabla hawajakuwa Waislamu walikuwa ni nini?
Mkristo.
Wewe.
Asanti, asanti. Wacha nimpe Yusufu dakika 2 atie dua, alafu atoe.
Haya, kwanza unajua muda umekwisha. Aliyoyasema yote ningeyarudi nyuma, na kuna njia ya kuyarudi nyuma, kwa sababu hiyo ni imani yake na itikadi yake. Lakini nashukuru sana kwamba mkutano umekamilika bila kuona neno Ukristo ndani ya Biblia. Hiyo ndio huwa nafurahia, hata upige mimi huona mara nyingi kwamba Ukristo ni kupiga Uislamu, ndio dini yao, kupiga Uislamu, maana hakuna neno Ukristo ndani ya Biblia. Nashukuru sitaingia kule. Mkutano ukishakamilika huwa umekamilika, huwa haturejeshi. Ingekuwa kuna muda hata hizo tu tungezipitia tena, ukiona tena zimebadilika. Ndivyo ilivyo, na hiyo ndio debate, inaitwa debate, na ni mkutano mzuri. Wangapi wanafurahia debate? Ndivyo hivyo hivyo. Hebu nione mikono ya Waislamu kwanza, wangapi wako hapa Waislamu? Kama jana nilitangaza nilihitaji mafuta kila siku tunaenda Githurai tunarudi tunaweka mafuta gari, na hatuwezi kuwaitisha hawa. Hawa ni maskini, hawezi kutupatia. So Waislamu, nyinyi ndio mmejaliwa, mnajua intansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Tunaomba kwenu. Kama jana niliongea hivi, Timotheo akasema sitapata. Wallahi, nilipokwenda pale kwa gari alinikujia dada Muislamu akaniambia, Sheikh, sikaweka mafuta, na tukasafiri na tukarudi. Kwa hivyo leo pia natarajia Waislamu mtaniletea pesa ya mafuta. Tuko tayari inshallah. Inshallah washindwe, tusemeni washindwe. Kwanza sitaki ashindwe. Muhimu sana. Huyu rafiki yangu sana. Nampenda Udugu wa kibinadamu, lakini kiimani namchukia sana. Kwa hivyo tupatane kesho, mada ni msalaba, siku ya Ijumaa tupatane hapa kesho, Mungu akipenda. Mkutano lakini unaendelea, mkutano wa Wakristo bado unaendelea, usije pengine kama wewe ni Mkristo, lakini hakuna haja ya kuendelea. Wewe sisi tukienda tu, nyinyi endeni. Kwa hayo machache.